Wa Wizara ya Mambo ya Nje Dr. Damas Ndumbaro amewataka wataalamu wa chuo cha diplomasia kilichopo Kurasini jijini Dar es Salaam kuhakikisha wanaanzisha jarida la chuo hicho haraka iwezekanavyo. Dr. Ndumbaro ametoa agizo hilo hii leo alipotembelea chuoni hapo na kuzungumza na wataalamu hao ambao licha ya kutoa agizo hilo alisema hii ni mara ya pili amekuwa akilisemea jambo hilo, lakini uongozi wa chuo hicho umekuwa hautilii maanani. Naibu waziri huyo alisema kuanzishwa kwa jarida hilo kutasaidia kueleza mambo mbalimbali ya chuo hicho tangu kuanzishwa kwake na yale yanayoendelea hivi sasa, na kuongeza kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kufanya jambo hilo. Aidha, Dr. Ndumbaro ameshangazwa na viongozi wa chuo hicho ambao wamekuwa wakikaimu nafasi za uongozi kwa muda mrefu, na alimwagiza afisa rasilimali watu wa chuo hicho kuhakikisha anafuatilia suala hilo ili waweze kupewa madaraka kamili ya kiongozi baada ya kuendelea kukaimu nafasi iwapo watakuwa na sifa zinazojitosheleza kushika nyadhifa hizo. Alikumbusha ziara yake ya mwisho mwaka juzi aliacha maagizo ambayo hajafanyiwa kazi kama kuanzisha jarida la diplomasia na kuanzisha mihadhara na semina za diplomasia. Dr. Ndumbaro alisisitiza umuhimu wa chuo hiko na kozi zinazotolewa kwa taifa. Lakini pia alisema serikali inakisimamia chuo ikiwemo kupitisha bajeti yake ya mwaka huu. Kwenye ziara yake, Dr. Ndumbaro alipata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wa taasisi mbalimbali za kidiplomasia na alipata wasaa kujibu maswali mbalimbali kutoka kwa wanafunzi hao. Baada ya kumaliza mkutano na wanafunzi, naibu waziri aliendelea na mkutano na uongozi wa chuo hiko.